Yes, bana, ni matumaini yangu kwamba hakuna mashabiki ambao wamefurahi zaidi katika ardhi ya Tanzania kama mashabiki wa Young Africans ambao wamesikia taarifa za kuondoshwa kwa CEO wa JKT Tanzania Bin Kazumari Mtipa, the voice of voiceless, Jemedari Said Mtipa, ambaye amekuwa akiwananga sana, amesimamia kwenye ukweli na yeye kazi yake ni kuzungumza ukweli na uhalisia. Hiki ambacho amekizungumza mara mwisho Jemedari kuzungumza alisema kwamba Young Africans sasa watakuwa wanadai zaidi ya shilingi milioni 1 tu kwa mamlaka za shirikisho za mpira wa miguu Tanzania TFF, na wao Young Africans wakawa wamewasilisha barua ya kudai milioni 226 za Kitanzania. Jemedari akaja na ufafanuzi wake akawa ameelezea pale, lakini taarifa rasmi ni kwamba Jemedari Saidi kwa sasa sio CEO wa JKT Tanzania kwa sasa. Ni aidha Jemedari amekiri kwamba amemaliza muda wake wa kuhudumu kama CEO ndani ya timu ya JKT Tanzania, ikiwa mkataba wake ambao alisaini na JKT Tanzania umemalizika na sasa Jemedari sio tena CEO wa klabu ya JKT Tanzania, na amekiri ya kusema kwamba hazitazungumza na kwenda wapi, bali kwa sababu anakwenda kufanya mambo yake ambayo ni personal issues. Kwa hiyo basi mashabiki wa Young Africans popote pale walipo watakuwa na furaha kubwa, kwa sababu ni miongoni mwa mashabiki ambao hawampendi Jemedari Saidi.